Kabla hujamwanzishia hii dawa alikuwa anasumbuliwa na changamoto gani? Na
Yaani ila akiwa mdogo au
kabla hujampa hizi dawa zetu alikuwa anasumbuliwa na changamoto ipi?
ndio nimesema ya rasha kwenye mwili
Ngozi, kwenye ngozi. Kingine kipi kilikuwa kinamsumbua?
zaidi na ule muonekano, uzito unakuwa mdogo
Uzito unakuwa mdogo.
tofauti na umri anaokuwa nao,
Kingine kipi alikuwa nacho?
yaani na kuwa kupatapata kifua mara kwa mara, kukohoa mara kwa mara, ngozi, yaani mara nyingi akatumia dawa za amoxicillin mara kwa mara.
Kukohoa mara kwa mara. Kipi kilichobadilika kutokana na matumizi ya mwezi mmoja? Tofauti ipi ya mwezi mmoja? Tofauti ipi ya tokea azaliwe?
Sasa hivi naona kwenye mwili kwamba kidogo afya imeimarika angalau, pamoja na kwenye ngozi kwamba kuna wili angalau tofauti na at least japo zile rasha hazijaisha kabisa,
Ngozi imerudi ku dustbin hapo. Unasema
zile rasha hazijaisha kabisa, lakini tofauti na zilivyokuwa, hasa kwenye miguu.
kuwa zilikuwaje?
Yaani anakuwa na alama ambazo zinaonekana za hivyo hivyo, kama mtu ambaye, yaani kama mtu aliyong'atwa na mbu sana, zaidi zaidi kwenye ngozi.
Vidoti doti hivi kwenye miguu.
Kwamba sasa hivi naona afadhali, japo haijaisha kabisa. Na kwenye ngozi huku, yani kulikuwa ngozi haina mvuto, lakini sasa hivi maki hata siku zile sikuja naye na wewe sikukukuta.
Afadhali kwa asilimia ngapi?
Na kama ungekuwa umemuona pengine hapo ungeona kwamba labda hapa unaona tofauti tofauti, yaani ngozi yake hata usoni ilikuwa yaani haina mafuta,
Haina mafuta.
yaani anaonekana yaani ngozi kama ina nini, kama ina muda usoni. Sasa hivi kidogo afadhali.
Sasa hivi kidogo afadhali. Ni mtoto wako au ni mtoto wa ndugu yako au mtoto wa nani?
Mtoto wangu
Ni mtoto wa ngapi?
wa pili.
Wa pili. Wewe mwenyewe kwa tathmini yako, yani ukifanya tathmini alivyokuwa kwanza na baada ya kutumia dawa, ni asilimia ngapi umepata mafanikio?
Sasa asilimia hizo ni za daktari, ila mimi kama ninavyokuelekeza hapo, kama naweza
Kwa mwelekeo unavyomtizama, si unasema alikuwa na uso kama umepauka na vidoti, ukitizama ukigawa namna gani amepata
kama 70%.
kama 70%. Nguvu ya chakula ikoje?
Appetite yake anakula vizuri,
Anakula vizuri, anapata muda wa kupumzika vizuri, au usingizi wake ukoje?
hilo eneo nadhani halina changamoto.
Halina changamoto?
Sasa si ikawa huyu alichanganya ile kwa nani, si unaacha wakati uji ushaiva, si unaweka ikiwa mbichi au unakoroga pamoja?
Sijakuelewa.
Ile hiyo ya kuchanganya kwenye uji ni kwa baada ya kuiva ndo anashika na kukorogea. Sasa sio kwa na yenyewe unaichemsha.
Leo siku gani leo?
Leo Jumatano.
Jumatano. Kwa Jumatano nyingine inabidi umlete ili tuweze kuona tofauti. Kadi yake ya kliniki iko wapi?
Sijakumbuka.
Maji anakunywa kiasi gani kwa siku?
Haya anayokunywaga asubuhi kabla ya kuanza hizo dawa ndio nimekali kwamba anakunywaga nusu lita.
Nusu lita. Kwa nini? Kwa nini? Anatakiwa anywe lita saa 12 asubuhi, anywe lita saa 12 jioni.
Ile pale aliniambia maji ni asubuhi tu saa 12 maji, na nikamwambia, akaniambia kuanzia nusu lita mpaka lita. Sasa yeye kwa sababu uwezo wake niliona ni wa nusu lita, lita kuweza, na huyu kwa sababu aliniambia nusu lita au lita, aliniambia kuanzia nusu lita mpaka lita moja kulingana na huyo mtu ana uwezo wa kunywa, ndio kunywa kiasi hicho. Kwa hiyo nakunywaga nusu lita.
Anatakiwa anywe lita moja saa 12 asubuhi, anywe lita moja saa 12 jioni, ili tulimalize hili tatizo mapema.
Basi maji ambayo nimeyafuatilia ni haya ya asubuhi, kwa vile ya jioni sikuwa nimenini, nilikuwa nikifuatilia ya asubuhi kuhakikisha amekunywa. Ya jioni sikuwa nimeambiwa.
Anatakiwa anywe maji saa 12 asubuhi lita moja, anywe maji saa 12 jioni lita moja, Charming tea saa 1.
Kama hawezi kumaliza lita,
Kidogo kidogo, huwezi kunywa kama unakunywa nini, unakunywa taratibu, yaani nusu saa. Huwezi kunywa maji nusu saa lita. Ingia akilini mlio kunywa chai nusu lita.
ina maana afike ile ya saa 1 akiwa maji hajayamaliza.
Ameshamaliza saa 12 nusu saa, ashamaliza lita, anapumzika nusu lita, anapumzika nusu saa.
Na kwenye uji aliniambia ule unga hapa ukiisha unaweza kutumia madona pale.
Sio mbaya, lakini ni vizuri. Ndio maana tumeutengeneza ule unga. Ingekuwa ni dona tu tungesema itumike dona tu. Tumetengeneza ule unga kwa maana maalum. Kuna dawa nitakuongezea hapa, katumie. Kuna kitu nimeona kwenye hichi kipimo, ili wiki nyingine tuje tuone.